Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa letu la Hero Success Story, na leo tuna darasa zuri ambalo nimeliandaa kwa ajili yako, na leo tunaenda kuangalia siri 7 za kuwa na pesa nyingi kwenye miaka ya 20 na miaka ya 30. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kwamba sasa hivi unakuwa hauelewi na umri wako ukipiga picha unashangaa unasonga mbele, lakini ukiangalia kwenye pocket money hakuna, kwenye bank account hakuna, yani hata shilingi milioni 5 una miaka 30 hauna, hata milioni 1 kwenye account unakuta hakuna. Sasa hiyo ni hatari sana, kwa sababu unakoelekea majukumu yanazidi kuongezeka. Yaani kadri unavyopanda daraja kwenye miaka ndipo majukumu yanaongezeka na pia pesa inaanza kupotea na kuwa ngumu kupatikana. Sasa ndio maana leo nataka nikujenge kwamba uwe na uwezo wa kuanza kumiliki pesa kwenye miaka yako ya 20, yaani kuanzia 15 mpaka kwenye miaka ya 20 hadi kufika kwenye miaka ya 30, uwe na pesa nyingi, uwe umeshafanya jambo kwenye maisha yako na hata kuwa milionea au kuelekea kuja kuwa ni mtu wa thamani. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba watu unaowaona ni mabilionea, watu unaowaona ni matajiri wakubwa kwenye mtaani kwako au kwenye taifa lako au kwenye dunia, ina maana ni watu ambao ni wao ni watu kama wewe. Wengine muda mwingine walikuwa na maisha magumu zaidi ya kwako, lakini kuna siri fulani walizijua mpaka leo zimewafanya wao wakafanikiwa sana. Sasa na mimi leo nataka hizi siri nisizifiche, nikupe wewe na uanze kupiga hatua kuwa mtu bora wa thamani na ufanikiwe sana. Siri ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa uijue ni kuacha tabia ya kugairisha mambo. Ili utajiri upate, ili matokeo uyapate kwa kazi, kwa huduma au biashara unayoifanya, usiwe ni mtu wa kusema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya mwakani au nitafanya baadaye. Muda wako wa kufanya jambo ni sasa hivi. Haijalishi ni biashara, haijalishi ni huduma, haijalishi ni kazi. Ukisema kwamba nitaanza biashara labda mwaka ujao, mwezi ujao, kila siku kesho huwa haifiki. Lakini ukianza leo, ina maana kuna nguvu katika kuanza. Ukianza ina maana kuna nguvu itakuforce, lazima kile kitu ulichokianzisha kipige hatua, na hapo utaanza, bora ujitese ile kitu. Lakini kabla ya kuanza, ina maana utaanza uvivu, utaanza kukata tamaa, utaanza kuchoka, utaanza kujiona mnyonge. Sasa hiyo itakuwa ni hatari ambayo itazidi kukufanya usipige hatua na kuwa mtu wa thamani. Lakini kitu cha pili ni jua kuwa kwamba hakuna mazingaombwe. There is no magic in richness. Yaani kumbuka, hakuna mazingaombwe. Inawezekana ulikuwa unategemea kwamba nitapata bahati, nitacheza kamari nipate pesa, nitacheza mchezo wa bahati nasibu nitapata pesa. Inawezekana ni vijana wengi unaowaona sasa hivi wameswagwa na hicho kitu, kwamba unashangaa wanashinda kwenye majumba ya kamari, majumba ya kubeti, majumba ya bahati nasibu, michezo ya bahati nasibu. Lakini nataka nikwambie kwamba ile pesa ambayo ungekuwa unaenda kuicheza kamari, ungekuwa unaiweka kama akiba, sasa hivi ungekuwa mbali. Nataka nikwambie kwamba hakuna maisha ya bahati. Maisha yoyote ya utajiri unaohitaji unahitaji malengo, mipango, mikakati, kujitoa, kulipa gharama ya muda, fedha, nguvu yako. Na ukiweza kuzingatia haya na ukafuta mindset ya kuhisi kwamba utatajirika tu kimazingaombwe au kimiujiza, hiyo sahau. Hata kama unaingia kanisani unaombewa, pokea utajiri, pokea fedha, lakini usipotumia ile nguvu na baraka ukaanza kufanya kazi na kujikita kwenye kile kitu unachohitaji kikuletee matokeo, utaishia kuwa maskini mwombaji. Hakikisha unafanya kazi. Lakini kitu cha pili ni kuwekeza kwako. Inawezekana ni mtu ambaye kwamba unahitaji utajiri lakini umejisahau kwamba kwenye kuwekeza kwenye akili, kuwekeza kwenye mwili wako, lakini kuwekeza kwenye chakula chako. Jiulize unakula vyakula gani? Inawezekana ni mtu ambaye unakula vyakula vya sukari sana, vyakula vyenye wanga sana, vyakula vyenye mafuta sana. Sasa hivyo ni vitu ambavyo kihalisia ni vitamu, lakini vitu ambavyo vinazidi kudhoofisha mwili wako, kudhoofisha uwezo wako wa akili, kudhoofisha mfumo wako wa afya ya mwili na akili. Sasa pia lazima unawekeza nini? Yaani unasoma nini?
Unapokea taarifa gani? Unapata mafunzo gani ya kukujenga uwe imara wa kuweza kukwepa vikwazo, kuvishinda vikwazo kwenye mfumo wako wa biashara, mfumo wako wa kazi au wa huduma. Kumbuka hapa maisha ya hapa duniani, chochote unachokifanya kuna vikwazo vingi utakumbana navyo njiani. Sasa usipokuwa na elimu, usipokuwa na nguvu ndani yako ambao umejijenga kwa kujiwekeza kwenye masomo fulani, na maana ni rahisi sana mwepesi kukata tamaa, ni rahisi sana kuchoka, ni rahisi sana muda mwingine kutoa lawama kwa watu, lakini ni kitu ambacho ungeweza kupambana na upate matokeo. Lakini cha tano, inawezekana lazima uanze kutengeneza bajeti. Bajeti kila kwenye karibu kila somo naelezea, lakini mimi nataka nikwambie hichi kitu ni kitu cha msingi kwa sababu kimeleta matokeo kwangu, kimeleta kwa matokeo watu nao wakochi dunia nzima, na wewe kwako leo utapata matokeo. Watu wengi wanahisi kwamba kuweka bajeti ni kazi ya serikali. Hapana. Wewe mwenyewe ndani ya familia yako, uwe mwenyewe au uwe na watu unaishi nao, kuweka bajeti ni kitu ambacho kitakufanya uwe humble na matumizi ya pesa yako. Kitakufanya ujue kwamba pesa yako inatoka wapi, inaenda wapi, inatumika kwenye mambo gani, mambo gani uyape kipaumbele, mambo gani usiyape kipaumbele, vitu gani uviondoe kwenye mfumo wa maisha yako, vitu gani uviweke. Na hii ni kazi ya budget kulingana na kile kipato chako na matumizi yako. Lakini kitu cha tano, lazima anza kulipa madeni. Madeni kwanza huwa yanakufanya uwe ni mtumwa. Madeni yanakufanya uanze kuwa chini na kuwa mdogo. Madeni yanakufanya muda mwingine utumie zaidi ya kipato chako. Nikiwa na maana gani? Ukiwa ni mtu wa kupenda madeni, na maana unapoenda kukopa kitu unahisi kama unachukua bure. Sasa ndio maana watu wengi wanaokopa wanajikuta wana over debt, yani wanajikuta wapo juu ya madeni, kwamba wanajikuta wanajisahau, wanahisi nipe hiki, basi kuna na hiki, nipe tu, nitakuletea tu pesa, nitakuletea tu. Sasa kupitia kuhisi nitaleta, anaona kama anachukua bure, lakini mzigo unakuja kutokea baadaye. Lakini pia lazima uwe makini, uangalie, je, madeni nilionayo yana riba kiasi gani? Kwa sababu ukiwa na madeni yenye riba kubwa, ina maana pesa yako ambayo ingekuwa ya faida yote inaishia kulipa madeni. Kwa hiyo ndio maana lipa madeni yote yenye riba kubwa, lakini pia hakikisha unaacha tabia ya kukopa na kuwa unanunua vitu cash. Hii itakusaidia kukupa nidhamu ya fedha. Lakini cha sita ni kujihatarisha. You have to take risk. Watu wengi wanataka mafanikio lakini hawako tayari kutake risk. Hakuna mafanikio makubwa au matokeo makubwa utayapata bila kujihatarisha zaidi. Watu wanaojihatarisha zaidi hapa duniani ndio wanaopata matokeo makubwa. Lakini wale watu wanaotaka waishi maisha ya furaha, kutojihatarisha, maisha ya amani, siku zote wamekuwa ni watu ambao wanapata matokeo madogo kwa sababu wanafanya vitu vya kawaida. Na ili uweze kupata pesa nyingi kubwa na ya tofauti na isiyo ya kawaida, lazima ufanye kitu kisicho cha kawaida, utatue matatizo yasiyo ya kawaida na ufanye kitu chenye matokeo makubwa yasiyo ya kawaida. Ndio maana wanasema hivi kwamba ukifanya kazi ya au ukitatua tatizo la mtaani kwako au la familia yako, utapata pesa ya familia au ya mtaa. Ukitatua tatizo la kimkoa au kiwilaya, basi utapokea pesa ya wilaya au mkoa. Lakini ukitatua tatizo la kitaifa, utapata pesa ya kitaifa. Lakini ukitatua tatizo la kidunia, utapata pesa ya kidunia. Ndio maana watu wanaotatua matatizo makubwa ya kidunia, labda ni janga fulani limetokea, wamekuwa ni watu ambao wamekuja kutajirika haraka. Ndio maana nakufundisha kwamba kwa kila tatizo linalotokea kwenye maisha yako, usione kama tatizo, bali lione kama njia yako wewe kupiga hatua, kupata fedha ili uzidi kufanikiwa. Ndio maana huwa tunasema hivi kwamba kwenye maisha yako usitafute pesa, ila tafuta matatizo. Ni kupitia matatizo, kupitia kutatua matatizo, utakuwa na pesa nyingi hadi wewe mwenyewe ushangae, kwa sababu hakuna mtu yeyote atakupa pesa ya bure. Lazima utatue kitu, uuze kitu, utoe huduma fulani ndio upate pesa. Lakini cha saba, you have to diversify. Lazima utengeneze mifereji mingi ya fedha. Nikiwa na maana gani? Usiridhike na kakazi yako kadogo ulichonacho, au biashara tu moja ulionayo, au huduma tu moja. Lazima uwe tayari kuwatumia watu ili wakutengenezee pesa, kuajiri watu sahihi, kuchunguza ni kitu gani unachoenda kuwekeza ukifahamu vizuri, ili hata ukiwaweka watu uwe tayari muda mwingine kutoweka watu ambao ni cheap, kwamba ni ndugu jamaa ambao unawalipa pesa ndogo. Bora utumie pesa nyingi, lakini uweke watu makini na watu wenye fanisi kazini ili uje kupata yale matokeo makubwa. Lakini ukitumia watu ambao ni cheap, Kwa sababu unataka ubudget, ina maana cheapest is expensive, na hapo utajikuta unapoteza. Mimi nawapenda sana. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio, kocha wa maisha ya kustawi na kuwa mtu bora na wa thamani, kocha wa maisha ya kuwa na mvuto. Kwa hiyo utavutia kila mahali, utafanikiwa kila mahali, utastawi kila mahali, na nyota yako itazidi kung'ara kila mahali. Leo ukiamua kuwa mwanadarasa hili na kupata kitu ambacho lazima kikusaidie ustawi, ufanikiwe na uwe mtu wa thamani hapa duniani. Asante sana. See you on the next lesson.